Chama cha UDA ama uongozi wa chama cha UDA sasa kinadai kwamba maandamano yaliyofanywa siku ya Jumatano hapo jana alipelekea vifo vya watu 9 na kujeruhiwa kwa watu wengine 36.
Uongozi wa chama hicho ikiwemo mwenyekiti Cecily Mbarire na Cleophas Malala wanasema kwamba ama wameuliza usalama kuchukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba wanakabiliana vikali na wanao haribu mali.
Na wanasema kwa hivi sasa wanaendelea kukusanya ushahidi kuhusiana na vifo hivyo vilivyotokea hapo jana na baadaye wataandika barua kuiwasilisha kwa mahakama ya jinai ya kimataifa.
Wananchi watukufu, karibuni sana.
The protest resulted in the following. 1, 9 lives were lost in Mlolongo and Kitengela. 2, destruction and looting of Eastmart and Quickmart supermarkets in Kitengela and Mlolongo. 3, attack on the Kitengela Chiefs Camp.
Hatutazidi kuruhusu mambo haya iendelee. Tumekuwa very tolerant, tumeweza ongea, lakini sasa tumepanga tukasema kwamba ni lazima tusaidie wanabiashara wetu ambao biashara yao inaharibiwa kule Kitengela na nchi yote. Ni lazima tusaidie wale vijana ambao wanapoteza maisha, na tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha jambo kama hilo ambalo lilifanyika jana halitafanyika tena.
How are you dealing with economic challenges to the ordinary mwananchi by stopping that mwananchi from going around their day-to-day hustles through this campaign of economic sabotage and anarchy? How does the destruction of our economic activities witnessed yesterday and the days before deal with the cost of living?
We have documented each and every death, each and every destruction, and in fullness of time we are writing to ICC to ensure, because Mr. Odinga and Mr. Kenyatta are good customers of ICC.